Nianze kuwatazama mabingwa wa ngao ya jamii. Hawa si wengine ni mnyama anayetisha mwituni pengine kulikote Simba, ambaye yeye anashuka dimbani Jumapili. Patrick Rweyemamu ni meneja wa timu ya Simba. Nimemuuliza kunani kambini kunako klabu ya Simba na pengine wamekwisha rejea kuanza matizi.
Hali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama na leo tumeanza mazoezi rasmi baada ya kumaliza game yetu ya ngao ya hisani dhidi ya Azam, na leo tumefanya mazoezi ya kurudisha mwili na vile vile kupanga mikakati kuelekea game yetu ya Jumapili dhidi ya Songo. Kwa hiyo tumeweza kufanya mazoezi na karibia 99% wachezaji wote wako salama, na hata wale ambao walikuwa wana injury kwa maana ya Ajibu, Aishi na pamoja na Da Silva Wilker na wenyewe wameanza mazoezi taratibu na wenzao leo.
Na vipi golikipa Aishi Manula ambaye hata katika mchezo ngao ya jamii hakuonekana kabisa katika benchi?
Kama nilivyosema awali hapo, nilivyotangulia kusema ni kwamba Aishi pamoja na Ajibu na Wilker na wenyewe leo wameweza kufanya mazoezi, ingawa Ajibu na Wilker wamefanya mazoezi ya kwanza kupata fitness, lakini Aishi amefanya mazoezi rasmi na wenzake kwa siku ya leo.
Na mchezo wenyewe huu mnautazamaje Patrick?
Ni kweli kwanza ni mchezo mgumu, tunaiheshimu Songo kwa sababu ni mabingwa wa Msumbiji, lakini muhimu ni kwamba ni mechi ya kushinda kwa sababu ni mechi haina option kwa sababu kwa wenzetu wao wana option ya draw ya magoli ya kuweza qualify. Sisi hatuna jinsi nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa hiyo tunaipa umuhimu wa kipekee kuhakikisha kwamba tunashinda ili tuweze qualify kwenye round inayofuata.
Wanasimba wanakusikiliza hivi sasa pamoja na Watanzania kupitia Radio 1. Nini unawaambia?
Cha kuambia kwanza ni shukrani kwa support yote ambao wamewahi kutupa katika michezo yetu iliyopita na hasa katika msimu uliopita. Sasa juzi tumeweza kufungua msimu mpya wa 2019 2020 katika Premier League na vile vile tumeweza kucheza mchezo wa utangulizi wa awali kwa maana ya awali mjini Beira dhidi ya Songo. Sasa ni muda mwafaka wa kurudisha zile nguvu zetu tulizozitumia msimu uliopita. Ni msimu wa sasa hivi, msimu mpya, kuhakikisha kwamba tunaweza kutetea ubingwa wetu na vile vile kufika mbali pale tulipoishia katika Champions League. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaomba sana umoja, mshikamano na dua zao. Sisi kama technical bench tunawaandaa wachezaji kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kingine kwa wapenzi na wanachama ni kuhakikisha wanaujaza uwanja ili watupe support ili kuweza kushinda katika game inayokuja.
Huyo ni Patrick Rweyemamu, meneja wa timu ya Simba, akiteta nami juu ya mustakabali wa mchezo huo na hali ilivyo leo. Amerejea matizi na wachezaji karibu wote wapo kamili kamili kwa kabili Uniao Desportivo do Songo. Kifupi tunawaita UD Songo. Hii ni kutoka kule Beira nchini Msumbiji. Ni mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika Yanga.